Karibu katika channel ya Dr. Mlelwa Lectures. Tunafundisha masomo ya sayansi, yani biology, chemistry, physics na mathematics kwa syllabus ya Tanzania na kwa lugha za Kiswahili pamoja na Kiingereza. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kubonyeza subscribe button na ukabonyeza alama ya kengele na kuchagua all ili uweze kupewa taarifa kila tunaporusha video mpya. Lakini pia waweza kufanya discussion na kupata past papers kwa wanafunzi wenzako. Utaenda kwenye sehemu ya description na kubonyeza show more. Uki scroll chini utazikuta link za magrupu ya O level pamoja na A level, ambako ukiingia utakuta kuna discussion zinaendelea. Pia ukitaka kupata masomo ya channel hii kwenye topic zilizopita, bonyeza icon ya kwenye channel, itatafuta na itakuletea, bonyeza playlist na italeta topic mbalimbali ambazo utaanza kujifunza bure kabisa.
Welcome back, friends. In the previous session, we ended up discussing about the geotropism. And as I told you that in this session, we will be continuing discussing about the tropism, and then we will move to other types of plant movement as the continuation of our coordination topic. Now, in this session, I'm going to start with the chemotropism, which the stimulus is chemical. Now, in chemotropism, we have certain kind of chemical which tend to influence plant movement. Kwa hiyo plant, a part of a plant tend to move because of a certain chemical response or because of a certain chemical stimuli. Kwa a chemical stimuli can be such kind of things like fertilizer, and even water is the chemical. But what we are saying that hydrotropism, ambayo ni movement of plant in response to water, is just like a specific type of chemotropism, because even water is the chemical substance. Kwa unakuja kuona kwamba hydrotropism is the specific type of chemotropism. But most of the time when we are talking of chemotropism in plant, we are talking of things like fertilizer, and especially things like mineral fertilizers. Tunapokuwa tunaweka mineral fertilizers, mineral salts, mineral acids, because plant require different macro and micro nutrients. Are, for example, you have nitrogen, potassium, phosphorus, they are required for plant growth, kama ambavyo tulisoma kwenye plant nutrition form 2. And deficiency in these minerals, they lead to different diseases in plant. Kwa hiyo sasa a plant, and especially here its roots, inapokuwa zinakuwa lazima zi move towards the place of soil or the place of the medium where there are chemicals in order to absorb those chemicals required for the proper plant growth. What we are saying in chemotropism, huwa tuna some kind of examples like hyphae of some fungi, possibly chemotrophic. Hyphae of some fungi, unakuta fungus wana grow labda kwenye mkate. Now they are pale wame grow na wana, manake wakikaa somewhere there they digest, they excrete enzymes and then they digest, then they absorb the end product. Lakini unachokiona ni kwamba after some time utakuta ile hyphae ni kama vile imesambaa to the whole blade. Kwa sababu gani? Maanake after digesting that part of blade, pale nutrients zilikuwa zimeisha, so it was forced to move into other parts of the bread in order to acquire nutrients. That is some kind of chemotropism. And advantage of that is growth towards food, maanake hiyo fungus anakuwa anakuwa kuelekea kwenye food. Lakini another advantage of chemotropism is that pollen tube positively chemotrophic. Pollen tube positively chemotrophic kwa sababu pollen tube yani yenyewe utaenda kusoma kwenye reproduction huko mbele, kuna kitu tunakiita double fertilization. Double fertilization. Now if we have the stigma here, I'm just giving you a concept ili uweze kunielewa kwa nini nasema pollen tube they are positive chemotrophic. Kama tuna stigma hii hapa ya ua, tuna stigma hii hapa. Sasa tukishakuwa tuna stigma hii hapa, hapa juu ndipo ambapo a pollen Grain huwa inakuwa inatua. A pollen grain huwa inakuwa inatua. Now, hii pollen grain ambayo huwa inatua hapa juu kwenye stigma, kwa sababu maana pollen grains zikitoka hii stigma iko kama ina stick, yani kama ina nata. Kwa pollen grains zinakuja zinanata. Ikitua hii pollen grain hapa, a pollen grain has two nucleus. Tena kusoma huko mbele, has two nucleus. There is a pollen tube nucleus na kuna nucleus nyingine ambayo yenyewe ndio inaenda kufanya fertilization. Sasa basi, pollen tube nucleus hapa, hii ikiwa ina nucleus mbili, hii pollen grain iliyo tu hapa ikiwa na nucleus mbili, ikifika hapa, hapa kuna environment ambayo zina favor germination of the pollen tube. So this pollen tube will germinate. This pollen tube will, I mean this pollen ina nucleus mbili. The pollen tube nucleus will germinate. Ikisha germinate ile pollen tube nucleus itaanza kugrow, itaanza kugrow. Kwa hiyo growth yake itakuwa ni kuelekea huku chini. And this growth is directed by the chemicals produced by the ovum. So we have the ovum of the plant huku chini, and this ovum of the plant produces chemicals. Huku tuna seli mbalimbali huku. Tuna seli zinakuwa ziko huku. Tuna seli zinakuwa sasa nazungumza tu kitu tutasoma vizuri kwenye reproduction plants, lakini kwamba growth ya hii pollen tube, growth ya hii pollen tube humu ndani inakuwa imecarry nucleus nyingine ambayo nucleus ndio itakuja kufertilize na hii hapa. Sasa growth ya hii pollen tube kukua, kushuka chini, inashuka chini hapa, ina bend, inakuja mpaka inakuja hapa, inakuja hapa hapa, hii pollen tube ina burst. Ikiburst ndio ina release nucleus, na always hii nucleus moja iliyobebwa hapo kwenye pollen tube ndani, ikifika hapa ina undergo mitosis, zinakuwa double nucleus. Sababu zile double nucleus ndio zinaenda kufanya kitu tunakiita double fertilization in plants. So just stay with me, tutaisoma vizuri kwenye reproduction. Lakini what I'm talking ni kwamba hii pollen tube hii ina grow kwa kutumia chemical response iliyotoka huko. Kwa hiyo huku kunakuwa kama kuna chemical attractants ambazo zina attract huyu pollen tube. It's just like an example of chemotropism. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ina grow in response to chemical. Hii ni part ya plant ina grow in response to chemical, that is chemotropism. Lakini pia kama nilivyokutolea mfano kwamba roots they can grow towards fertilizer, that is chemotropism. They can grow towards an area with mineral salts au mineral acids, and more especially hapo ni kama tumeweka fertilizer fulani upande fulani wa mmea, more roots zita grow kwenda kwenye that site in order to absorb that fertilizer. That is also an example of chemotropism. Let's move to hydrotropism ambayo stimulus yetu ni water. In hydrotropism, kama nilivyokuambia, hydrotropism is kind of like a specific type of chemotropism. Water is also chemical, lakini hydrotropism, because water is very essential to plant, imekuwa categorized peke yake hiyo hydrotropism. Now in hydrotropism, mfano mzuri ni roots and pollen tubes positively hydrotropic. Roots and pollen tubes positively hydrotropic. So this water is essential for all living processes. Kwa roots pamoja na hizo pollen tubes, za pollen tubes, they are positively hydrotropic. Kwa sababu gani? Positively hydrotropic because zina grow kuelekea kwenye water ambako zinaweza kupata water for kufanya different kinds of metabolic reactions. Also kuna touch tunaita thigmotropism. Thigmotropism, or in some literature books unaweza kukuta imeandikwa haptotropism. Haptotropism. In haptotropism example ni tendrils positively thigmotropic. Hii hapo unaiona sana kwenye vitu vingi. Nadhani hata kama wewe ni mkulima, especially ni mazingira yetu ya Tanzania, most of you umeshaenda labda kuona hata mahali, hata kama hujaienda lakini umeshaiona mahali wamepanda zao fulani, let's say it is matango, yale matango wamepanda, wamechomeka miti, au nyanya wamechomeka miti. Nyanya actually hazijivirigi, lakini matango especially yanaweza kujiviriga. Mimea fulani yenye kamba kamba Inajiviriga kufata ule mti, maharage, kunde, mimea ya kunde kunde inayotambaa, ukiweka mti inaweza ikafata ule mti, mimea kama mpension. That is thigmotropism. That is thigmotropism, and it enable the plant to get support, kwa sababu most of those plants zenyewe huwa hazina wood stem, yani hazina mti ambao ni mgumu, so they can't stand on their own, but thigmotropism enable them to get support. So this is essential for their function of support. Kwa hiyo hii inasaidia sana katika support, katika kusupport mmea, na hata kama uko mahali ambapo kuna accumulation of plants that can enable them to reach area which has a maximum light intensity and thus performing photosynthesis more. And the last, we have air. In air we have aerotropism. Aerotropism, air is also a chemical, kwa sababu air, when you are talking of air, usichukulie tu air that you understand. When you are talking of air, we mean oxygen. In biology and chemistry, most of the time when we are talking of air, it is oxygen. So we know air is the mixture of different types of gases like oxygen, carbon dioxide, nitrogen, and the percentage of nitrogen in air, it is greater. But most of the time when we are talking of air, it is oxygen. So sometimes ukiona you don't understand the meaning of air as air is wool, just understand the air as oxygen. And maana even in your form 1 chemistry ulisoma kwamba one among the components of fire, it is air. But that air didn't mean air is air, but it meant oxygen. Kwa hiyo haikuwa inamaanisha air kama air, ilikuwa inamaanisha nini? Oxygen. Now in aerotropism, pollen tubes negatively aerotropic. Pollen tubes, they are negatively aerotropic. And this is another mechanism ensure that the initial growth of pollen tube is towards the issue of the style away from air. Sasa kama nilivyokuelekeza kwa mwanzoni kwamba ukiangalia hii pollen tube hapa inapo grow inatoka huku juu inashuka inaingia ndani, maanake ni stigma, hii ni style, huku chini ndio kuna ovule. This is the womb, this is ovary, and here you have ovule. Sasa unachokuja kuona ni kwamba this pollen tube ina grow away from air, away from air. Unaona air ndio iko huku juu, huku ndio empty, huku kuna air. Alafu pollen tube inaanzia growth hapa, inakuwa inashuka, inaingia inside the style. Kwa it is away from air. That's why growth of pollen tube is regarded as negatively aerotropic. And for this video, let it end up here. Let it end up here. Let it not make the session very long. And then in the next session, I will continue with the taxes. In the next session, we'll continue with the taxes. Don't forget to visit my blog for the need of these notes. Visit my blog, follow my blog so that when I will post everything for you and for your study, you'll be given an email for visiting my blog and to see what I've posted for your advantage. And don't forget to subscribe the channel and to join my Telegram group for the need of discussions and things like that. Thank you, everybody. Let I wish you nice studies.